KTN News.
Vyuo vikuu vya binafsi vimeandika barua kwa Rais William Ruto, Waziri wa Elimu na Kamati ya Elimu Bungeni vikitaka mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu ufutiliwe mbali. Mwenyekiti wa muungano wa vyuo vikuu vya binafsi KAPU, Profesa Stephen Njuguna amesema mfumo huo mpya uliyapuuza mapendekezo yao na kwamba utekelezaji wake unatishia uthabiti wa vyuo hivyo. Kwenye mahojiano na KTN, Profesa Njuguna alielezea masikitiko yake kwamba kutokana na hatua hiyo, vyuo vikuu vya binafsi vimepata idadi ndogo zaidi ya wanafunzi, hali ambayo inasema inatishia mustakabali wa vyuo vya binafsi.
Takwimu kutoka kituo cha kuratibu uteuzi, usajili na usambazaji wa wanafunzi kwenye vyuo vikuu, vyuo vya kati na anuwai KUCCPS zinaonyesha kwamba kati ya wanafunzi 173,000 waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu ni wanafunzi 9,000 pekee ndio walioteua na kuchagua kujiunga na vyuo vikuu vya binafsi. Wakuu wa vyuo vikuu vya binafsi wanasema hali hiyo imetokana na mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu.
An incentive to make learners select public universities at the expense of private. And this is based on a wrong assumption that only rich students of those who do not deserve any support attend private universities, which is not true. Students choose the universities of their choice based on their ethos, based on the programs that they desire to learn for their career. And therefore, we can say that there is a very negative impact on the model that has been reintroduced after the Presidential Working Party.
Mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu ulitokana na mapendekezo ya jopo kazi la mageuzi ya elimu lililoshauri kwamba wanafunzi watiwe kwenye makundi manne ya wachochole, wenye uhitaji mkubwa, wenye uhitaji wastani na wasiokuwa na uhitaji mkubwa. Wanafunzi wenye uchochole watadhaminiwa na serikali kikamilifu. Hata hivyo, mwenyekiti wa muungano wa vyuo vikuu vya binafsi Profesa Stephen Njuguna amedai jopo kazi hilo liliyapuuza mapendekezo na ahadi iliyotolewa kwa vyuo vikuu vya binafsi.
Various recommendations, one of them was on funding, which is actually in the document that we presented to His Excellency. And it was that all students will get funding as per need. The implementation is a problem because now private universities were excluded from the funding model and only left with an option of Higher Education Loans Board.
Kwenye mahojiano ya kipekee na KTN, Profesa Njuguna alidokeza kwamba vyuo vikuu vya binafsi vimemwandikia barua Rais William Ruto, Waziri wa Elimu na Kamati ya Elimu Bungeni vikitaka mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu ufutiliwe mbali.
I have already appealed to the government. I have already sent on behalf of the private universities a letter to the CS and to the PS and to other government organs, even to the chair of Education Committee of Parliament, to reconsider this decision.
Mbali na kuwapoteza wanafunzi, vyuo vikuu vya binafsi vinakabiliwa na tishio kubwa la kufungwa na kuwapiga kalamu maelfu ya wafanyakazi. Vipo vyuo vikuu vya binafsi 32 tangu mwaka 2016 hadi mwaka jana, serikali ilipoanzisha mpango wa kuwatia wanafunzi kwenye vyuo vikuu vya binafsi, zaidi ya wanafunzi 100,000 walitiwa kwenye vyuo vikuu vya binafsi na kufadhiliwa na serikali kwa kima cha shilingi bilioni 9. Shadrack Miti, KTN News.
Na katika juhudi za kuimarisha huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mathari, Wizara ya Afya